Kwa katika halmashauri 13 tunategemea tuwe na concept note 13. Deliverable namba 2 ni kuwa na pre-feasibility study 13, na tunashukuru kwa kweli timu hii imeendelea kuzipambania, maana tunawakosoa wanarudi, tunakosoa wanarudi, mpaka zinaleta sasa picha nzuri. Deliverable namba 3 ni feasibility study report. Kwa tunaongea na wenzetu wa TADB, wao hawawezi kutoa mkopo bila document. Tumefanikiwa kuandikia maandiko mengi, ukiwapa component ya feasibility study na business plan, hapo ndipo unaweza kupata hela ya kurun business. Kwa hiyo as a base tukasema hapana, hapa lazima tutoke na document. Ndio maana kwa kweli tunashikana kweli kweli kuhakikisha hizi document zinatoka. Baada ya kusema hayo, nitamkaribisha sasa Profesa Innocent Biliona.
Omba kila halmashauri iweze kuandaa concept note moja moja, ili concept note hiyo ndo itumike kuanza kuandaa andiko la mradi. Tunasema mafunzo haya sio ya theory, ni practical oriented. Ni practical oriented kwa sababu tutakapofika siku ya mwisho washiriki wote watakabidhi maandiko yao, na sisi wawezeshaji kutoka Chuo cha Mipango tutakachofanya ni kujaribu sasa kuyapitia na kuboresha ili kuweza kuyasubmit pale ambapo panahitajika. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwanza naomba niwakumbushe wajumbe kwamba katika halmashauri zako 184 Tanzania, takribani halmashauri zote kwa sasa zina miradi mbalimbali yenye sura ya kibiashara. Katika maeneo haya kama tunakumbuka, tuna stendi za mabasi takribani kwenye makao makuu ya mikoa yote na baadhi ya halmashauri. Zipo halmashauri ambazo zinamiliki shule za msingi na sekondari. Zipo halmashauri kwa siku za karibuni, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanamiliki hoteli, wanamiliki kumbi za mikutano, masoko. Zipo halmashauri ambazo zinamiliki viwanja vya mpira. Zipo halmashauri za kutosha pia wenye machinjio za kisasa ikiwemo manispaa ya Songea, lakini baadhi ya machinjio zimeingia kwenye changamoto kwenye uendeshaji wake, zingine hazifanyi kazi na zingine zinafanya kazi chini ya kiwango. Lakini pia zipo halmashauri ambazo zinamiliki viwanda mbalimbali na tunao mradi maarufu pia wa lori parking ipo kwenye halmashauri nyingi, na halmashauri chache wanamiliki vituo vya mafuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ambayo tulikuwa tunaipata awali ni mtazamo wa watu wengi kudhani kwamba halmashauri haziruhusiwi kufanya biashara. Ni kwamba halmashauri lazima wasimame kwenye ile core function ya service delivery, lakini tunasahau kwamba huwezi kutoa huduma kama huna pesa. Kwa hiyo halmashauri tumejikuta tuna changamoto kubwa ya kuwa na vyanzo vichache na hivyo kushindwa kutoa huduma ipasavyo. Na ikumbukwe halmashauri ndio zipo karibu na wananchi katika maeneo yale. Mheshimiwa mgeni rasmi, haikuwa sahihi watu wengi kusema kwamba haturuhusiwi kufanya biashara. Zipo sheria na miongozo mbalimbali. Hata ukienda kwenye sheria ya fedha za mamlaka za serikali za mitaa inaruhusu hiyo. Lakini kwenye sheria yetu iliyounda bodi ya mikopo, kwa sababu watu walikuwa wanasema haturuhusiwi kufanya biashara, lakini unauliza kwa nini unakopa? Maana tuna bodi yetu ya mikopo, tunatakiwa kukopa. Sidhani kama unakopa kitu chenye interest alafu unapeleka kwenye service badala ya kwenye biashara ili uweze kulipa mkopo. Lakini sheria yetu ya makampuni pia ambayo ilifanyiwa marekebisho ilitoa hiyo room ya halmashauri zetu kuweza kuwa na makampuni. Currently, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 utakumbuka kwamba Wizara ya Fedha imezindua mpango ule wa Alternative Project Financing Strategy. Huo una mambo mengi ambayo inatutaka sisi kwa aina moja au nyingine tubadili mtazamo na tuende kwenye mfumo mzima wa biashara. Katika mkakati ule wa Alternative Project Financing kwenye objective number 2, maana kuna objective kama nne. Kwenye objective number 2 ambayo inaelezea legal and regulatory framework, inatutaka kuwe na promotion ya matumizi ya SPV Kwa ajili ya kumanage commercially viable projects. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ile sio sahihi kwamba haturuhusiwi kuwa na makampuni wala haturuhusiwi kufanya biashara. Tunazo aina tatu za miundo za uendeshaji wa miradi, zile project management models. Tunayo modo moja maarufu kwa kutumia management team. Miradi mingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, niliyokutajia ambayo iko kwenye maeneo kwenye halmashauri zako, tunatumia hiyo LGA management team model, ambapo CMT inateua baadhi ya watu, tunapeana vyeo kule, wewe utakuwa manager wa mradi, wewe utakuwa mhasibu kwa ajili ya kusimamia mradi. Hii model, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna sehemu hata moja iliyofanikiwa. Ndio maana niliuliza hata ile miradi ya matofali ambayo kimsingi tulikuwa tunaanzisha kwa lengo la kusaidia utekelezaji wa miradi ya serikali. Wakati serikali kuu isipoleta hela, miradi inasinzia. Lakini kuna mchanganyiko mwingi wa matumizi ya resource. Utachukua mafuta ya mpango mwingine, utaenda kusomba tofali, na zile zote hatuweki kama ni sehemu ya gharama. Changamoto nyingine, hiyo miradi mingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, haina maandiko, hasa ile ambayo tuna matamanio mengi kwenye kuwaletea maendeleo wananchi. Tuna miradi mingi lakini resource ni scarce. Tupo kwenye budget session, tutapanga, lakini kuna ceiling. Sasa ili kuweza kutimiza yale matamanio yetu, njia pekee tunayoweza kumobilize resource kwa miradi mikubwa ambayo ni revenue generating, twende kwenye mfumo huo wa kutumia makampuni. Hiyo pia itatusaidia kutengeneza mfumo maalum wa usimamizi wa biashara zetu na hivyo kuondokana na hizo hasara zinazopatikana kwenye zile models nyingine mbili ambazo nilisema. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huo pia tutasaidia kuondoa changamoto ya ajira kwa sababu tutaajiri watu nje ya watumishi wa umma ambao tayari wameshapata ajira. Kwa hiyo ili na sisi kuchangia kwenye mikakati ya serikali katika kuhakikisha tunaondoa changamoto ya ajira, basi hatuna namna bali ni kwenda katika mfumo huu. Na tuna faida pia, tukitumia mfumo huu miradi yetu itasimamiwa na wataalamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaanza session tuliulizana hapa, hivi halmashauri gani ina maafisa masoko? Yaani tuna miradi ya kibiashara kama tulivyoitaja, halmashauri gani ina maafisa masoko? Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna. Ile tabia ya kusema investor lazima atoke nje, sisi kazi yetu kutengeneza forum, investment forum, kwa invite watu. Sisi tunataka kuwa sehemu ya fursa, tuzitumie fursa ili tuweze kuongeza mapato yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nje ya sisi pia ofisi yako ukiangalia kwenye alternative financing strategy ukurasa wa 39, Mheshimiwa mgeni rasmi, inasema ofisi ya Rais TAMISEMI will promote the establishment of SPV for managing project finance under APF management. Kwa hiyo sio kwamba chuo cha mipango au sisi tulioko hapa tumeamua, kwa sababu ile ilishazinduliwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na iko inafanya kazi, basi nafikiri wenzetu wa chuo cha mipango na UNDP wamesaidia tu sasa kuhakikisha hilo jambo linafanyika kwa kiwango kikubwa. Kwenye mamlaka za serikali za mitaa bado kuna mkanganyiko mkubwa. Zipo halmashauri ambazo zinasema ili SPV isajiliwe lazima upate kibali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na kuwa na mifumo yote ya kisheria iliyoruhusu, pamoja na kuwa na councils ambazo tayari zina SPV, lakini bado kuna hiyo notion kwamba lazima upate kibali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko mkubwa namna ya utekelezaji wa mpango huu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kufungamanisha bankable projects na mpango huu, kuna umuhimu basi wa kuona namna gani tunapitia miradi yote ambayo tayari ipo yenye sura ya kibiashara. Kama nilivyosema, miradi mingi haina maandiko except ile ni donor funded. Tuone namna sasa elimu inapofika kwenye halmashauri zetu, basi kwa ile ambayo ipo, ili isiendelee kupata hasara, Wafanye validation. Kama yapo maandiko wafanye validation, kama hayapo yaandaliwe, lakini yawe subjected kwenye mfumo mpya wa usimamizi ili tuondokane na changamoto ambazo zipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi naomba niwasilishe.
Wadau wakubwa wa wizara yako ya TAMISEMI. Tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali kwa kushirikiana na wewe na wizara kwa ujumla, kama kuandaa mipango katika ngazi mbalimbali kuanzia kijiji hadi taifa. Lakini pia Chuo cha Mipango kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP tumekuja shughuli ya kutoa mafunzo juu ya uandishi wa miradi inayokopesheka, lakini pia kuanzisha makampuni katika halmashauri zetu. Na hili limekuja baada ya kubaini kwamba vyanzo vya mapato katika halmashauri zetu nyingi mapato yako chini sana. Kwa hiyo kwa kuweza kufanya hivyo tunaweza tukainua mapato yetu katika halmashauri zetu. Mafunzo haya siyo ya kwanza, tulianza kule kanda ya Ziwa, yaani Mara, Simiyu na Bukoba. Tuliendesha mafunzo haya kwa maafisa mipango pamoja na Regional Secretariat waliweza kuhudhuria, na pia tulienda kule Zanzibar, halmashauri zote za Zanzibar zilifanyiwa mafunzo kama haya. Wenzetu kule Zanzibar waliongeza na idara maalum, kwa hiyo wote waliweza kufanyiwa mafunzo haya. Lakini mgeni rasmi, labda niseme tu kwamba kuna changamoto kote kule ambako tumepita, na nadhani hata hapo itakuwepo, kwamba hawa washiriki wa mafunzo wanasema kwamba wakienda sasa kule, wanaporudi kuna ukakasi kidogo, hasa kwa wale watu wa maamuzi. Wengine wanasema tutaenda kuwaelezaje, kwa sababu kama alivyosema Dr. Fugabiko kwamba hili jambo ni geni. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba je, madiwani tutawaambiaje, wakurugenzi tutawaambiaje na kitu. Kwa hiyo tungependa pia kutoa kama ombi kwamba hapo baadaye labda wale watu wa maamuzi kule na wenyewe wapate mafunzo ili tuweze ku create awareness kwa wale, ili iwe rahisi kuweza sasa kuanzisha hayo makampuni, kwa sababu wote sasa tutakuwa tunaenda njia moja, kuliko kwamba hawa wanatoka na njia lakini kule wakifika wenzetu kule wana njia tofauti. Kwa hiyo hilo ni ombi ambalo napenda kulitoa kwako ndugu mgeni rasmi, liweze kufanyiwa kazi na hao wenzetu watoa maamuzi katika ngazi mbalimbali kule, na wenyewe waweze kupewa uelewa wa hili swala. Nipende kusema kwamba Chuo cha Mipango kwa kushirikiana na UNDP tuna watu mahiri sana wanaoweza kutoa mafunzo haya kama walivyotambulishwa, na wengine wengi hawapo hapa. Kwa hiyo uwezo huo tunao na tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na kutoa mafunzo ya aina hii, si kwa faida ya halmashauri peke yake, lakini pia ni kwa faida yetu binafsi. Tutafurahi kusikia watu wakitoka hapa wanaanzisha makampuni pia ambayo yatawasaidia katika maisha yao ya kila siku.
Nimepokea ombi la Profesa Nkonoki la kutoa mafunzo kwa watoa maamuzi, wakurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani, hasa wenye viti wa mamlaka zetu za serikali za mitaa pamoja na wajumbe wa kamati za fedha. Kwa hiyo hili Profesa, nimetoa kibali nalo hili nimeamua kulifanya kabla sijasahau. La tatu ambalo nataka niliseme kabla sijasahau, mafunzo haya sio kwa ajili ya halmashauri peke yake, lakini ni mafunzo kwa ajili yenu binafsi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya mambo manne, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuunganisha na kutufanya tuweze kufika hapa sisi wote kwa ajili ya mamlaka za serikali za mitaa 13 ili kuja kukaa pamoja na kuanza kuandaa maandiko ambayo yatatusaidia Kufanya miradi ambayo itakuwa ni alternative financing kwa ajili ya halmashauri zetu. Halmashauri zetu nyingi zimekuwa zikitegemea revenue base yake ikiwa ni kukusanya kodi za mazao, cess, almost wote tulioko hapa. Lakini mimi ninaita hii sio sustainable. Tukiwa na jua kali hatukuvuna chochote, maana yake halmashauri zetu haziwezi kupata chochote. Tukiwa na mvua kubwa yakatokea mafuriko tukakosa chochote, maana yake halmashauri zetu haziwezi kupata chochote. Kwa hiyo tuliona toka mwanzo tuanze kuandaa guideline ya namna ya kutengeneza ama kutayarisha alternative financing projects ambayo nina imani mnaitumia kwenye maandalizi ya miradi yenu mnayofanya hapa, lakini pia tukishirikiana na chuo cha mipango, tukishirikiana na wenzetu wa UNDP kwamba sasa tuitane mahali pamoja, tuone namna ya kudevelop miradi hii na baadaye tuione miradi hii ikikopesheka na kuweza kuwa implemented kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa ili tuwe na vyanzo vya mapato ambavyo ni endelevu. Niwashukuru sana halmashauri zenu, wakurugenzi wenu na ninyi wenyewe kukubali kuja kwenye sessions hizi. Lakini nina imani siku 10 hizi zitalipa kama tutaondoka na maandiko ambayo, na hili ninategemea kwa timu hii, kwa vichwa hivi vilivyokaa hapa pamoja na vichwa hivi vilivyokaa hapa, mafunzo haya tutatoka hapa tukiwa na miradi 13 jumlisha miwili, tuna uhakika kwamba tutatoka na miradi 15 ambayo ni bankable. Nitafarijika sana. Na baada ya hapa, Dr. Mbassa, Profesa Mkonoki, hizi ni halmashauri 13 kati ya 184. Maana yake tuna halmashauri nyingine 171. Kama hesabu zangu zinakaa sawa sawa. Hii kazi inabidi iwe endelevu. Tutaendelea sana kuwaomba wenzetu wa UNDP, Mushi nadhani unanisikia, tuendelee kusaidiana ili angalau kwenye hizi mamlaka zetu zote 184 basi ziweze kupata miradi ya namna hii. Tuna halmashauri almost 170 ambazo zinakusanya chini ya bilioni 10. Nikiuliza hapa kila halmashauri iliyoko hapa, nikizisikia Bumbuli hamfiki bilioni 1, au mmefika sasa hivi? Bado. Korogwe hamfiki bilioni 1, mmefika sasa? Mlele mna bilioni 2. Bilioni 2. Aha, sasa nime round up. Bilioni 2. Unaona halmashauri zilizoko hapa inawezekana isipokuwa Kahama. Kahama ndio ambayo inakusanya fedha nyingi kati ya hizi zote zilizoko hapa 13 nilizozisoma hapa. Kuna nyingine inakusanya zaidi ya bilioni 10 hapa. Dar es Salaam mpo? Nyinyi najua 70 sijui ngapi. Lakini pamoja na hiyo 70 zote zinategemea service levy Dar es Salaam. Uongo? Bumbuli mnategemea chanzo kikubwa ni nini pale Bumbuli? Sio kaniambia chai, kiwanda bado kile ndio kimeanza. Mazao ya chakula. Ardhi imeshaanza kuchoka. Kwa hiyo tusipokuwa na alternative financing projects hatutasonga mbele kabisa. Tutashindwa kulipa hata fedha ya vikao vya waheshimiwa madiwani. Japo tumewasaidia sasa, serikali kuu inalipa posho zile, lakini vikao mnatakiwa mlipe wenyewe kule. Kwa hivyo mimi ninafurahia sana kuona kwamba watu wanakuja na ideas ambazo zitatusaidia sana sana kuongeza revenues za mamlaka zetu za serikali za mitaa. Niwapongeze sana mlioandaa kikao hiki ambacho ni kikao kazi ambacho kitatoka na outputs ambazo mwisho wa siku tutapata outcomes baada ya output kuwekwa na kuanza kupata fedha zitakazopatikana zikasaidia sasa hata kwenye jamii yetu ambayo tunaifanyia kazi. Nipende pia kusisitiza alichokisema hapa Dr. Sagamiko. Mamlaka zetu za serikali za mitaa zimekuwa zikifanya miradi hii kwa namna hizi mbili kuu. CMT kusimamia miradi, Lakini ile nyingine mnajenga, mnamaliza, mnamkodisha mtu ili arun ile show. Lakini nadhani hii ya special purpose vehicle ndiyo mahali pekee ambapo tunaweza kutoka. Kwanza itakuwa inaondoa hands on za viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa. Wao watakuwa wana macho lakini hawana mkono, kwa sababu kampuni zile zitakuwa zinaendeshwa na board maalum. Kwa hiyo sisi kama mamlaka za serikali za mitaa tutaenda kuchukua dividend ya kwetu, kila inapofika mwisho wa mwaka tunagaiwa cha kwetu. Amesema, amesisitiza hapa pia, tukizianzisha zile maana yake tutaongeza ajira kwa watu ambao tutawapa ajira kule. Kwa hiyo tuichukulie pia, tuione kwa macho tofauti kwamba tunaandaa mradi hapa, mradi utakuwa financed kama ni kwa mkopo, tutakopeshwa, tutalipa, baadaye mradi ule utaendelea, lakini huu mradi pia uta create employment. Sio ku create employment pekee, tutapata fedha ambazo ni sustainable kwa ajili ya kuendesha mamlaka zetu za serikali za mitaa. Kwa hiyo mimi niseme tujitahidi kutoka hapa na projects ambazo ni fundable, ili tutakapoziwasilisha kwenye banks. Nimesikia hapa tukizungumza TIB, TIDB hii ya kilimo hii, lakini pia muangalie pia na TIB, Tanzania Investment Bank, nao hawa wana fedha. Tunaweza kuona namna gani bora miradi ambayo itatoka hapa tuwauzie, tuone kama wanaweza kuinunua na kutukopesha tuweze kwenda na kusonga mbele. Ndugu zangu, ninafahamu kama hiki ni kikao kazi, nimeona nitenge muda mfupi sana kuja kuwapa moyo na kuwa encourage kwamba kazi mnayofanya ni kazi kubwa, ni kazi.